Kawaida.
Bwana, kwenye usiku huu, kufika kwako kwenye usiku huu mkubwa kabisa wa tuzo hizi kwa mara ya kwanza, what does it mean ama inamaanisha nini kwa upande wako?
Cha kwanza ni kuheshimu kitu kilichopo, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuonyesha tuzo za vitu vingine, yani vitu vingine kabisa, ila kuweka usiku wa Tanzania Comedy nini Content Creator Awards ndio ni kwamba wameheshimu kitu ambacho kinafanyika, na sisi ndio watu ambao tunafanya hicho kitu. Kwa hiyo tuna haki ya kuthamini na tufike, haijalishi umekuja utapata tuzo au utapata hela, kikubwa umefika, umeheshimu kilichopo.
Okay. Ushindani umekuwa ni mkubwa sana hasa kwa ma content creators kama nyie. Unazungumziaje maandalizi ya tuzo na mpaka hapa ambapo sasa hivi amefika?
Wako vizuri, niseme wako vizuri. Ushindani mkubwa kweli, ila mimi sioni kama ni ushindani. Mimi naona kama niseme watu wanafanya majukumu yao, hawashindani. Yes, kwa hiyo niseme tu maandalizi yako vizuri, yameenda kama alivyopanga, ndio maana amefikia mwisho. Kufikia mwisho ni kwamba maandalizi yako nyuma yako vizuri, asingekuwa vizuri asingefikia leo.
Yeah. Ukizungumzia content creation ni moja kati ya ajira ambayo imetengenezwa na sasa hivi imekuwa na impact kubwa sana kwenye jamii. Kila mtu amekuwa proud kama hivi Ndaro, sasa hivi unaweza ukatoka sehemu na ukazungumza na hata mzazi nyumbani anaweza akajisifia ama akatamani mwanaye aweze kuwa content creator kama wewe. Kwanza tuambie umewezaje actually kutoka huko ambapo umekuwa mpaka huku kufika, kwa sababu sio rahisi Ndaro, na kama unajua hizi changamoto ambazo content creators wanakuwa wanapitia mpaka hapa ambapo umefika.
Changamoto zipo na bado ni kubwa niseme, na bado zipo. Changamoto kubwa ambayo tunajua ni kubeza vitu. Unajua sisi ndo, yani sio mimi, wapo baadhi ambao ni waanzilishi ambao walianza kunufaika na content creation. Lakini watu wengi hawakuamini kama kuna uwezekano huo. Sisi ambao tuliamini, sisi tukaanza kufanya vitu mpaka sasa hivi vitu vinatulipa. Lakini mpaka sasa hivi kwa mzazi au mtu yoyote ukimwambia kwamba content creation inaweza kukuingizia kiasi fulani labda kwa mwezi, unaweza kupata kiasi kikubwa, anaona ni kama unamuigizia, yani bado unamletea maigizo, kitu ambacho ni uhalisia. Kwa hiyo niseme tu changamoto kubwa ni watu kuchukulia vitu poa. Yaani kuna muda mtu anatoka nje kuongea positive kwa ajili ya kuinspire watu wajaribu kujiajiri huku pia. Mtu anaona tutambia ngoja aume, unajua vitu mambo yanakuwa maneno mengi sana. Kwa hiyo niseme tu changamoto ni nyingi kwa sababu wanajitakia Watanzania wenyewe. Ukimwambia kitu anabeza. Kitu ambacho
Yeah, okay. Ngoja, sorry kidogo. Nilikuwa nataka nimalizie afu tuendelee mwanangu. Moja kati ya kitu ambacho pia ninatamani kupata reaction yako baada ya Mheshimiwa Paul Makonda kuweza kukuzungumzia bungeni, kwa sababu bunge linafuatiliwa worldwide, sio tu Tanzania. Reaction yako ilikuwa vipi?
Reaction yangu ilikuwa kama vile vile ilivyo, kwa sababu si ameongea kitu ambacho kipo. Kwa hiyo ningekuwa na reaction tofauti kama angeongea kitu ambacho hakipo. Labda angeongea kubwa zaidi au akaongea ndogo zaidi, ningekuwa na reaction ya mbona ananidogosha, unajua zile. Ila ameongea vitu ambavyo ni uhalisia, vipo, na hicho ni kiasi, mfano kama kiasi alichokitaja mheshimiwa kile. Ni kiasi ambacho ni cha kawaida. Yaani si nikuelezeje unielewe. Mfano labda content creation, mtu anaweza kabla anafanya kazi na kampuni hata mbili, unakuta labda kampuni moja inaweza kama lipata milioni 6 kwa mwezi. Anafanya nao kazi, ushanielewa? Sasa milioni 6 kwa mwezi, labda kampuni hata tatu, hiyo ni milioni ngapi? 18, si ndio? Bado YouTube huku mtu labda umefanya kazi, labda let's say sisi tunafanya kazi of course zinafuatiliwa sana. Labda let's say umepata labda kiasi cha kawaida, labda umepata dola 3,000, dola 3,000 karibia milioni 8 hivi. Sasa chukua milioni 8 jumlisha. Kwa hiyo unakuja unatengeneza kiasi kikubwa cha pesa. Mtu ukija ukimwambia bana, hivi unajua unaweza kutengeneza hivi, na uchizi huyu. Kwa hiyo unaona kabisa watu bado wanabeza vitu na acha wabeze hivyo hivyo.
Ndaro, Mheshimiwa Paul Makonda wakati anakupa pongezi zako anatolea mfano pale bungeni. Mmoja ya kauli alisema kwamba umewaajiri vijana wengi sana. Natamani kujua mpaka sasa hivi una vijana wangapi ambao unawalipa mwisho wa mwezi labda?
Wapo wengi, wapo wengi.
Kama sio chini ya wangapi?
Mfano kama idadi ile inafika na inazidi kwa sababu mimi cameraman nao wawili. Si ushanielewa? Nina mtu ambaye anashoot content zangu za Instagram za kawaida zile za matangazo nini. Nina mtu ambaye anashoot content zangu za YouTube tu. Ushanielewa? Nina watu wa sound, nina cast, na kuna muda kuna baadhi ya cast ambao sipo nao mimi direct kufanya nao kazi, na nachukua tu labda kwa muda, ushanielewa? Kwamba kuna kazi hii hapo utapiga na wewe labda si kadhaa utapita hivi hivyo. Kwa hiyo nina timu kubwa ambao watu wako nyuma kiasi kama kumwambia mtu mimi na watu kibao ambao nalipa mtu na hii huenda siwalipi kama ambavyo unatarajia wewe labda mamilioni. Ila sisi tunalizika na kitu ambacho tunakipata, tunagawana, tuna enjoy maisha yanasonga, ndio maana tupo mpaka leo.
Hivi ukiwa kama bosi ambaye watu wanakutegemea mwisho wa mwezi, hasa changamoto zipi ambazo unakuwa unapitia? Najua unakuwa unawalipa watu mishahara ambao inaendeleza maisha yao. Unapitia changamoto gani hasa?
Changamoto kubwa bwana za kulipa mishahara ni kwamba mtu unayemlipa hela Hajui umepata hasara au hujapata hasara, wewe utajua mwenyewe. Kwa hiyo sometimes kuna muda inatokea labda masafari safari yanakuwa mengi mikoani nini vitu kama hivyo, na mtu hajafanya kazi labda YouTube sana. Sometimes unajua mimi nijiseme tu kweli, mimi nina kauvivu fulani. Mimi kwa mwezi mzima naweza nikakuta sometimes nimeshoot video moja, kuna muda mwezi unaisha hata sijashoot kabisa. Sasa huwezi kumwambia mtu mimi sikushoot huu mwezi wewe, mimi ni ukatazo, ulinita nikakataa. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uchukue bajeti zako kwenye mambo yako mengine, unakuja una pay, una cover mwezi ujao unapiga kazi, una recover vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba mtu unayemlipa yeye hajui changamoto na matatizo unayopitia, umefiwa, hujafiwa, umelipa makodi manini, yeye hajui.
Sawa, kwa lugha nyepesi, Ndaro ni comedian ambaye anatengeneza pesa sana kupitia kiwanda hiki cha comedy.
Huo ndio ukweli. Sasa na wewe nikuulize ndugu yangu, kama ningekuwa sitengenezi pesa au magari nayaokota, yaani hebu wewe jiulize tu kiuhalisia, au magari nayaokota na
Moja ya kauli ambayo uliongea kwamba unaweza ukamiliki mwanamke wa aina yoyote hapa Tanzania.
naweza ndio.
Watu wakajiuliza Tunda ilikuwaje ukashindana naye na hatukuoni naye tena.
Kwani kushindwana ni mambo ya hela?
Tunajua Tunda watu wanamchukulia mtu wa bata sana mahotelini, watu wakasema labda huenda pesa ukuta lilikukata ndio maana mama kama kaondoka.
Ndugu yangu, pesa ilikata wakati tunaona juzi nimeagiza magari tena, bado mambo mengine kibao yanakuja ndugu yangu. Pesa imekata hapo. Yaani kwamba inapotokea labda vitu kama hivyo kuna sababu tu zingine nje ya uwezo, huwezi jua labda kuna sababu ziliingiana ambazo zinaniletea changamoto mimi kwenye masuala yangu ya kazi. Na kutolea tu mfano, labda wewe unaweza kuwa date na mwanamke, anakwambia mambo yako kwenda kwenye interview hadi saa 6 za usiku mimi siwezi, wakati wewe ndo kazi yako. Nimekutolea mfano. Kwa hiyo sometimes kuna quarrels nyingi ambazo zikamfanya mtu asiendelee na mtu. Na sio kwenye mahusiano tunaweza kuwa labda hata wewe labda kwenye ofisi yako unafanya kazi ukashindana na bosi wako kwa sababu laini za sio za kipesa, ni the way mnavyoishi, mnavyotutiana, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hata mimi labda issue ya kublock hiyo ni vitu vingine kabisa, kihusiana na pesa, kihusiana na mapenzi, kihusiana na nini, yaani vitu vingine kabisa, magubugubu tu, yani tumekutana tuna magubu hivyo.
Sawa, leo msafara wako leo umeongozana na gari ngapi? Kwa sababu tunajua una Alphard, ile Audi na Crown pia zamani.
Nimekuja na gari moja kwa sababu kwanza nina safari.
Gari gani?
Nimekuja na Audi iko nje pale.
Okay. Moja kati ya swali ambalo wengi walikuwa wanajiuliza, Ndaro sasa hivi ni mtu ambaye ana mpunga mrefu, lakini kuna pesa ambazo zimetoka kwa ajili ya content creators au vipi bwana? Watu wakawa wanasema Ndaro sasa hizi pesa kuna namna pia atahitaji kwa sababu yeye kashajipata.
Mimi in case yani pesa zipo siachi. Yaani mimi kazi yangu ni kutafuta hela, sawa? Ni serikali imetoa hela kwa ajili yetu. Nianze kusema eti mimi nina hela zingine ya huo utoto mimi siwezi kwa kweli.
Baba, tunatembea S-Line milioni 55.
Hata waseme kuna 2000 nabeba ndugu yangu. Nabeba, siachi hela. Mimi kuna kauli mbiu moja alinipaga Baba Levo anasema hela haikataliwi. Hata kama unamdai mtu milioni 10 ukamfuata, naomba milioni 10 yangu, nikwambia nina 10,000. Usimwambie nitachukua moja, mwambie leta kwanza 10,000, ibaki milioni 9 laki 9 na elfu 90 sijui. Tuanzie hapo, tushapunguza 10,000. Nikija na 2,000 nipe hiyo kwanza. Tubakie milioni 9 hivyo. Kwa hiyo hela ikataliwi, yani haiachwagi. Kwa hiyo mimi nimejiandaa kisaikolojia kuchukua huo mkopo, na lazima mimi wanipe hao mamilioni yangu, nitajua mwenyewe nafanyia nini. Bado mahitaji ni mengi sana, kuna vitu vingi ambavyo natakiwa nivifanye.
Sawa. Ugomvi wako wewe na Bingwa umeshaisha?
Mimi sina ugomvi na Bingwa, Bingwa ndio alikuwa Ugomvi?
Yale majibizano ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni, gari yako kwamba inasemekana milioni 25, huku mwingine wewe kwako unasema milioni 55. Yale majibishano vipi? Bado mko sawa au?
Baadaye alikuja akaelewa. Baadaye mimi niliamua kupotezea kwa sababu alikuja akaelewa. Yeye mwenyewe akaniambia, ndugu yangu, sometimes mjini hapa lazima utumie akili. Nikianza sasa ningepataje upepo kirahisi hivi? Mimi mwenyewe naelewa gharama zile gari najua, ni grade, ile grade yako najua, gharama zake najua. Mimi nilikuwa na enjoy tu wale. Kwa hiyo nikamwona, ndio maana mimi nikakaa kimya. Akawa anaendelea tu, ndio maana unaona comment anacheka.
Lakini kwa namna nyingine watu wamesema kama umempeleka mjini Bingwa hivi.
Yeah, of course, ni kawaida.
Kibiashara kama ni hasara kwa upande wako, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba ukifanya kazi na Ndaro mpaka kupeleke mjini lazima muingie mkataba. Hii kama ilikuwa competition ambayo imempeleka mtu bure haijakuumiza?
Haiwezi kuwa hasara bwana. Sometimes vitu vingine mna win-win situation tunajua. Yeah, aende labda huwezi jua na mimi tutakutana wapi tena hivyo tu yani. Alafu vitu vingine bana, kwenda mtu mjini sio kwamba anapanga mtu. Yani Mungu ndo amepanga tu labda mshikaji apate tu hivyo. Ndio maana mimi niko hata mimi sometimes sio fee kwamba eti kwamba nampa ya time. Nilikuwa tu niko weird kwamba lolote litokealo fresh tu.
Okay. By first time ilionekana kama umepanic hivi, hata kwenye comment watu walikuwa wanasema Ndaro mbona kama umepanic hivi, yani kama jamaa alikuwa anachukulia poa hivi, yani umevuta mpunga mrefu alafu yeah.
Yaani kama aliumia kweli kwamba watu wakaanza kuamini kwamba ile gari milioni.
Yeah, of course walianza kuniboa kwa sababu mimi najua gharama ni, yani unajua ile kwamba wewe unajitoa kwamba kuna liki na nataka ndugu yangu gari fulani hivi kuanzia milioni 50 kwenda juu. Nimetoa milioni 55 nimenunua gari.
Alafu anatokea mjinga mmoja anasema hizo gari milioni 29, nikamwambia niletee mbili.
Hivi kuna watu wengine wanapishana bado wanaamini kwamba gari yako hujanunua milioni 55.
Amna, walikuja kamili kwa sababu walijitokeza kuuza magari kibao. Mfano hata nilikutana na nani? Nilikutana na Mashalavu, si Mashalavu, alikuwa na Juma Lokole. Walikuwa washaandaa kipindi chao kwenye kipindi chao na Rushaga siku kwenye mwezi gani. Washaandaa pale wanataka karushe kwamba nimenunua gari milioni 29 nimedanganya milioni 55. Sasa ilichokifanya washa rekodi kabla hawajaposti, ikabidi watafuta watu wa magari. Eti hebu themanini kwanza. Eti gari kama ile Ndaro nyewe mnaita kwa shilingi ngapi? Wakakuta mwingine anakuambia milioni 58, mwingine anakuambia 60, mwingine anakuambia 50, 55 hivyo, wakavifuta hivi material. Mpaka sasa hivi hawajaviposti. Kwa hiyo mwisho wa siku watu walikuja wakatafuta detail chini chini wenyewe. Wakapata ukweli, ndio maana baadaye wakakaa kimya.
Lakini Ndaro watu wanajiuliza, Ndaro kununua magari ya thamani haya, si bora angefungua tu biashara yake moja mjini ambayo yenye thamani ya hayo magari angekuwa anaingiza hela, hasa kwa upande mwingine hata mashabiki zake tungemuunga mkono. Lakini kununua magari haya wanakuja kutuomba misaada sisi.
Wewe unajuaje kama sina biashara? Na kuomba msaada ni lazima. Yaani in case amenishinda mimi kwa kweli mahomeboy mpo, eti ndugu yangu mimi nitakaa kimya wakati mpo. Mimi of course ningepata changamoto ambazo zinahitaji msaada, Watanzania nitawajulisha ili msiponichangia lolote likinikuta ni kwamba nilisema.
Sasa utangaze biashara tukusupport.
Of course ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila mtu huwa ana kitu ambacho amekipa kipaumbele. Kuna mtu yeye anafeel sana mambo ya biashara, kuna mtu yeye anafeel labda nikipata hela mimi nitakula bata, nitakunywa mapombe. Kuna mtu anafeel mimi napenda magari, napenda vitu kama hivyo. Hata kumiliki magari ni biashara pia. Vikinishinda sina viuza, kwani nini? Si ni hela yenyewe pia.
Okay.
Tofauti na nikinunua labda nyanya zikaniozea, ila magari yapo tu, ikiharibika nafanya service, natengeneza nauza. Ushanielewa? Kwa hiyo pale nimetengeneza ni kama asset. Sana ununue kiwanja tu, sawa? Na ndio maana mimi binafsi mimi nisema nitamiliki kitu ambacho nikikiuza sionekani mwehu. Kuna mtu angeniambia ungenunua kiwanja, sio kiuza kiwanja sionekana umechizika. Labda uwe dalali. Ila nikiuza gari inaonekana nauza gari, nitajipanga ninunue lingine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nanunua vitu ambavyo nikiviuza sionekani mwehu.
Okay. Audi ni gari ya ndoto yako?
Yes, nilikuwa si ndoto yangu nisimiliki Toyota. Yaani ndoto yangu kwamba hata makomedi niko nataka nimiliki ma Toyota, ila mimi sitaki Toyota. Nataka gari ambayo ni expensive, ambayo nikienda kufanya service najua inanitoka karibia milioni hapo.
Ndaro hapo hapo, ujue Uncle Zala ametoka kwenye list ya top 3 ambao watu wenye ushawishi mkubwa sana kupitia TikTok, akiwepo Diamond pamoja na Zero Brain. Jina lako alipo ukiwa kama content creators pia comedian, unakuwa inakukata fulani, inakuumiza.
Iniumize kivipi? Yaani unajua maana ushawishi? Yaani unajua ile ni title tu imewekwa, sawa, lakini mwisho wa siku wenye ushawishi wako wengi sana kwa hapa Tanzania. Ile imewekwa ni kwamba labda mtu labda mwenye followers wengi TikTok. Alafu mimi TikTok situmii sana. Hata ukienda kufuatilia unakuta TikTok na post leo, kuposti tena hata sijui nini. Ila watu wanachokifanya, mimi nikipostigi vitu vyangu huko wanachukua, kuna username kibao, kuna Ndaro kama 50 kule. Kwa hiyo wanachukua na kuja na posti. Kwa hiyo mimi niseme TikTok sio mtandao wangu ambao nimeupa priority sana.
Ndaro, na ile full tank yako kwa Magari Used uliifuata? Alikupatia?
Nilikuwa busy kwa hiyo sikupata muda, ila bado iko kwenye kichwa, nitaifuata tu kwa muda wote.
Okay.
Sasa kuna wengine huwaga wanaajiri watu, wanakuwa wanawapatia labda wana meneja akaunti zao za TikTok, kuna meneja akaunti zao za Instagram. Sasa wewe hapo haujaribu, maana umesema TikTok una post kwa na maanisha kwamba wewe hauna watu ambao umewaajiri labda kukusaidia kwa upande.
Labda mimi niseme ndio maana mimi mpaka sasa hivi baadhi ya kazi zangu nyingi nazicontrol mwenyewe kwa sababu sijapata mtu wa kunizidi IQ. Unajua mimi napenda nifanye kazi na mtu ambaye atanizidi IQ, yani anipe malengo, unajua ile. Mimi nikikaa na mtu siku mbili tunaelewa huyu ndio maana wewe unashindwa kujieleza kwa nini kila mwaka kwa mwaka mimi naweza nika trend hata mara tatu kwa sababu mimi na mikakati yangu. Yaani kuna mtu fulani ambaye mimi nikikutana naye nikimwangalia huyu anifikishi kokote, huyu atawaza hela, tutawaza nini. Mimi sitaki mtu ambaye anawaza tunapataje hela tu. Yaani unajua hela ni mimi. Kwa hiyo nitengeneze mimi niwe hela, ushanielewa? Kwa hiyo nisipopata mtu ambaye mwenye uwezo kunitengeneza mimi nikawa hela, anaweza tutengeneze hela. Huyo unaona nifai kutengeneza hela mimi mwenyewe naweza. Mambo ya kunegotiate mimi naweza kunegotiate. Kwa hiyo mimi timu yangu kubwa ambayo nimeiandaa ni kwa ajili ya kufanya production, kwa ajili ya kucast nini vitu kama hivyo, lakini kwenye mambo ya digital nini vingine vyote napambana navyo mwenyewe.
Bwana Ndaro, tukushukuru sana mwanangu, unaweza ukawahi, usicheleweshe sana.
Shukrani sana.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.